Jambo na karibu sana katika Tossy Media Channel. Na leo tena tunaenda kuangazia katika swali mojawapo ambalo linasema, je, ni faida gani ambazo tunazipata kwa kutii maagizo au sheria za Mungu? Natamani tusome katika kitabu cha Mathayo 10 fungu la 17. Kuna maneno mazuri hapa yaliyoandikwa. Neno la Mungu linasema, akubalie kurudiwa huwa katika njia ya uzima, bali yeye aachaye maonyo hukosa. Yule ambaye anakubali kurudiwa huwa katika njia ya uzima. Kimsingi maagizo na sheria na maagizo yoyote ambayo Mungu ameyatoa kwa ajili ya watu wake ni kwa ajili ya faida ya wanadamu wenyewe. Na jambo zuri ni kwamba leo naenda kukuletea faida kadhaa ambazo tunaweza kuzipata pale tunapohakikisha kwamba tunafuata maagizo ya Mungu. Kwanza, jambo la kwanza kabisa ni kumfanya Yesu kuwa rafiki wa karibu. Unapofuata maagizo ya Mungu, basi Yesu atakuwa karibu nawe sana na atakuwa rafiki yako mpendwa sana. Lakini jambo la pili ni kuwa huru dhidi ya woga. Wale wote ambao huwa wanakosa, na mimi kabisa kama wewe ni mwalimu au hata wewe ni mwanafunzi, najua unajua kabisa wakati fulani unapokuwa umekosea, mara nyingi huwa unakuwa na woga, au pale nyumbani unapokuwa umekosea, basi unakuwa na woga kwa sababu unajua muda wowote baba au mama au mwalimu ataniadhibu. Hivyo unapokuwa umefuata maagizo ya Mungu, sheria za Mungu na kila kitu ambacho Mungu amekitoa kwamba tukifuate, basi unakuwa huru dhidi ya woga. Lakini jambo lingine ni kwamba utakuwa na uhakikisho wa kuwa na maisha marefu na maisha mazuri. Wewe ni shahidi kwamba watu wengi wanaovuta sigara, watu wengi wanao kunywa pombe, lakini watu wengi ambao hawafuati taratibu za kula nzuri, huwa maisha yao sio marefu sana, au hata kama yatakuwa ni marefu, yatakuwa ni ya tabu na magonjwa na huzuni nyingi. Hivyo unapofuata maagizo ya Mungu, kwani yameeleza kabisa kwamba mvinyo udhihaki, lakini pia yameeleza kwamba chakula gani ni kizuri. Tunaona Daniel, Shadrach na Meshach walipokuwa wamepelekwa utumwani, walichagua kula vyakula ambavyo havijakobolewa, nafaka nzuri, na wao walikuwa na afya mara 10 zaidi ya watu wengine. Kwa hiyo utakuwa huru dhidi ya magonjwa, na jambo zuri ni kwamba utakuwa na uhakikisho wa kuwa na maisha marefu. Lakini jambo lingine ni kwamba utakuwa na uhakika wa kuwa na nyumba kule mbinguni. Wale wote wanaoshinda, Mungu ametoa maagizo katika Biblia na ahadi kwamba watakuwa na uhakika wa kuwa na nyumba yao mbinguni. Anasema naenda kuandalia makao na kila ashindaye atapata kuishi pamoja nami. Yesu alitoa maelezo kwamba wale ambao wanafuata kanuni na maagizo yote ambayo ameyatoa wanafananishwa na yule ambaye amejenga nyumba katika mwamba, na dhoruba ikaja, mvua ikanyesha, nyumba yake haikuanguka. Lakini wale wote ambao hawafuati maagizo ambayo ameyatoa kwa ajili ya watu wake kuyafuata, kwa ajili ya wanadamu kuyafuata, wanafananishwa na yule mtu aliyejenga nyumba yake katika mchanga, na mvua ikaja na dhoruba ikaja, nyumba yake ikabomoka. Lakini ukiachana na faida hizo ambazo nimezitoa, kuna ahadi ambazo Mungu amezitoa kwa ajili ya watu wake wanaokubali kufuata maagizo yake na wanaofuata kufuata yale ambayo ameyatoa. Ahadi ya kwanza inapatikana katika kitabu cha Waibrania 13 fungu la 5, kwamba sitakuacha wala sitakusahau. Mungu anatueleza kwamba kamwe hawezi kutuacha wala hawezi kutusahau pale ambapo tutakubali kufuata maagizo ya Mungu. Lakini pia ni kwamba atatutia nguvu. Atatutia nguvu pale ambapo tunachoka, pale ambapo tunakosa tumaini. Atatutia nguvu kwa sababu tumekubali kufuata yale ambayo yeye anahitaji tuyafuate. Na jambo zuri na zaidi ni kwamba anasema yeyote ashindaye atapata kula matunda katika mti wa uzima. Ukisoma katika Ufunuo 2 fungu la 7, maneno ya Mungu yanatueleza hivyo kwamba yeyote atakayeshinda Atakayefuata maagizo ya Mungu, atakayefuata yale ambayo yeye anahitaji tuyafuate, atapata nafasi ya kula matunda katika mti wa uzima na kuishi milele. Hivyo ndugu mpenzi mtazamaji, nipende kukusihi kwamba kuna faida nyingi kwa kufuata maagizo ya Mungu. Kamwe usipuuze agizo lolote ambalo Mungu ametuagiza kwamba tulifuate. Ombi langu kwako na ombi langu kwa Mungu ni kwamba sote tumwombe Mungu atupatie nguvu ya kuweza kufuata maelezo na maagizo na sheria zote ambazo ametupatia ili tuweze kuishi milele.